Mazungumzo lipo, lakini mazungumzo haitachukua siku moja, siku mbili, siku tatu, itachukua muda na pia watu watakuwa na nafasi.
Naam.
Hii itaenda mpaka mashinani, kutakuwa na mpangilio mpaka watu wa chini wasikizwe na pia wafahamishwe yale inatakikana, na tusikizane kama nchi, nataka kutoa uchumi yetu wapi, tukielekea wapi.
Naam.
Umesikia mambo kama hiyo ya mazingira, kupanda miti tu ni responsibility kubwa sana na ina maana kubwa sana kwa miaka zijazo yenye zinakuja, na ndipo rais atafanya launching ya hii kuanzisha mambo ya mazungumzo pale KICC tarehe 12.
Aha.
Hata yeye atakuwa mgeni, atakuwa ameitwa na wakurugenzi wa Vision 2030 wata invite rais na wakurugenzi hawa wa 20 Vision, rais atakuwa mgeni mheshimiwa kama rais, kwa sababu ya ile heshima ya rais.
2030.
Si mazungumzo yake, ni mazungumzo na hii idara ya Vision 2030 na rais ni mgeni tu kama sisi wote wana Kenya.
Aha.
Na Vision 2030 wataita watu wengi, wataita civil society, wataita Law Society of Kenya, wataita watu kutoka eneo mbalimbali, wataita youth, vijana wakuje wazungumze, pia waelezwe, pia wasikize, pia wapeane maoni, lakini hiyo ni launch, hiyo ni uzinduzi tu, lakini watakuja representatives katika hiyo uzinduzi.
Uzinduzi tu. Naam.
Kutoka hapo kutakuwa na mpangilio vile watu watazungumza na vile mambo yao itachukuliwa mpaka mashinani pale chini. Na nadhani sifahamu sana, lakini nadhani baada ya mazungumzo hapa tutafanya hata benchmarking. Umewahi kusikia watu wanaongea juu ya Singapore?
Ba benchi.
Wanaongea ni kwa sababu watu wanajiuliza, wakati tulipata uhuru, nchi zingine yenye zimeenda wamepeleka uchumi wa ngazi zaidi hata ya kati, uchumi imeenda ngazi ya juu sana kama kina Singapore.
Naam.
Tulikuwa pamoja tukipata uhuru, kama South Korea tulikuwa pamoja.
Allah.
Swala ni kwamba ni shida gani, kwa nini hatuwezi endelea mbele?
Malaysia, Hong Kong. Na uchumi wao na wetu ulikuwa sawa miaka hiyo.
Ilikuwa sawa, lakini kitu kingine
Lakini naona tatizo ni ufisadi, Bwana Owino.
ndio hiyo ni mmoja ya tatizo, na ufisadi haitoki nje. Ufisadi inatoka kwa sisi wenyewe wananchi.